Praise the name of the living God. Today's message is from the book of 1 John chapter 1 verse 9. The Bible says, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. By confessing sins leads to forgiveness and cleansing. Praise be the name of the Lord. Leads to forgiveness and cleansing. When we read the book of Psalms 51 verse 1 and 2, the Bible says, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgressions. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. Praise be the name of the Lord. Why do we ask God to forgive and cleanse our sins? Take note, sin separates us from God and create a barrier in our relationship with Him. That is the main reason. It creates a barrier in our relationship with Him. That is the side effect. Unakuta kwamba hata maombi kujibiwa inakuwa ni ngumu. Praise be the Lord, because of sin. Unaishi maisha ya kusumbuka because of sin. Praise be the Lord. Unafungua biashara, unaona kwamba ama unashangaa ni kwa nini hii biashara haisongi, because of that consequences of sin. Praise be Lord. Now inadhuru maisha yako kwa jumla. But God is faithful. Remember the prodigal son alivyorudi kwa babaye. The Bible says aliporudi akaomba msamaha na akasamehewa. God is a God of mercy. Right now tunaishi katika maisha ya neema na huruma zake zinatutosha. Tunapomrudia katika ile hali, tunapojitambua kwamba sisi ni wenye dhambi, Mungu atatusamehe. Praise be the name of the Lord. Na Mungu anapotusamehe, baraka inaingia katika ule uhusiano mwema na Mungu wako, baraka inaingia. Namaanisha unapokuwa na uhusiano na Mungu wako mwema, basi hakuna kitu kitakuwa kigumu katika maisha yako. Utaona ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yako. Praise be the name of the Lord. Kumbuka kitabu cha Deuteronomy 28, baraka ziko hapo. Praise be the Lord. By confessing our sins and seeking forgiveness, we acknowledge our wrongdoings and express remorse and invite God's mercy and grace unto our life. Praise be the name of the Lord. That is Jehovah. He's a God of mercy. Tunaishi kwa neema yake. Kwa hivyo tunapojirudia, basi tutakuwa tunaalika neema yake katika maisha yetu. Praise be the name of Lord. Huruma yake. Saa hii tunaishi kama nilivyosema awali, tunaishi kwa neema na huruma yake inatutosha. Leo tuko duniani na ujue kwamba sisi ni wapita njia. Tunapoondoka leo, tunapoondoka leo hapa duniani, huruma huwa hakuna tena. Praise be Lord. Huruma iko sasa wakati tuko hai, lakini tunapokufa hamna huruma tena. Praise be Lord. So God is a God of a second chance. Wakati tunapofanya maovu, Mungu Anatupatia nafasi ya kuona ule ubaya tunaofanya machoni pake, na tunapomrudia katika toba, Mungu anatusamehe. Maanake God is coming for the righteous church. Kwa hivyo we must be righteous before God to inherit the kingdom of God. Anasema, I am a holy God, you must be holy. Mungu hananga mawaa. Praise be the Lord. Mungu hananga mawaa, he's a holy God. Today God anataka tutambue kwamba dhambi haimpendezi Mungu, lakini tunapomrudia Mungu, Mungu ataingia katika maisha yetu na kututengeneza na kutufanya kuwa viumbe vipya. Manake hiyo dhambi itakuwa obstacle kwako to inherit the kingdom of God. Praise be the Lord. That's why Jesus Christ has died for our sins. Praise be the Lord. Amemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Through the shedding of his blood inaleta purification. The blood of Jesus Christ ina cleanse, it washes away all our sins. Praise be the Lord. Maanake tunapokuwa purified, tunapokuwa cleansed, inamaanisha kwamba tunakuwa watakatifu machoni pake. Praise be. Ndiposa Daudi akamwambia Mungu, oh God, create a pure heart in me. Praise be the Lord. Manake alirudi katika kutubu na Mungu akamsamehe na akaomba tena kuregeshewa moyo safi. Manake the Bible says, blessed are the pure in heart, they shall see God. Praise be the Lord. Inamaanisha those who are pure in heart ni wale ambao wako watakatifu. Praise be the Lord. Mioyoni mwao hakuna maua. Praise be the Lord. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Kwa hivyo tumrudie as we prepare ourselves for tomorrow's service. Tumrudie katika toba, tumrudie tukiomba msamaha. Unajua umefanya mangapi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo? Unajua umefanya mangapi ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu? Basi mrudie katika toba ili Mungu akusamehe. Kila siku katika maisha yako, ishi katika maisha ya toba. Praise be the Lord. Praise Jesus. Ishi katika maisha ya kutubu. Repent for your sins. The Bible says the Messiah is coming. Prepare the way. The Messiah is coming. By preparing your ways, inamaanisha ondoa dhambi mbele zako. Wacha Mungu atakase barabara yako, maisha yako, mwili wako na kila kitu chako kwa damu ya Yesu. Wacha akufanye kuwa kiumbe kipya machoni pa Mungu. Moyo wako autakase kwa damu ya Yesu. Wacha matendo yako yakaambatane na yale ya Mungu. Praise be the Lord. Yesu amekuwa mfano mwema katika maisha yetu. Yeye ni mfano mwema. Tuige mfano wa Mungu, tutembee kama Mungu, tupate kumpendeza Mungu. The Bible says wana wa Mungu ni wale ambao wana Roho Mtakatifu, ni wale ambao wanaishi kwa Roho. Roho Mtakatifu yuko ndani yake yao. Hao ndio wana Mungu, anawatambua kwamba wao ni wana wa Mungu. Praise be the Lord. Praise Jesus. Wakati una Roho Mtakatifu, inamaanisha wakati unatenda dhambi, Roho wa Mungu anaondoka mahali hapo. Maanake Roho wa Mungu hakai mahali pachafu, anakaa mahali pasafi, mahali palipo takatika, mahali ambapo ni pasafi. Praise be the Lord. Unapotenda dhambi anaondoka kabisa. God is giving you another chance. God is urging you to repent for your sins. The Messiah is coming. See you next time. I love you, but God loves you too much. Shalom.